Disemba 13 mwaka 2013 ilikuja taarifa ambayo si nzuri kabisa katika tasnia ya urembo nchini Tanzania, lakini pia tasnia ya music, kwa sababu huyo mtu ambaye alikuwa akihusika katika hiyo taarifa mbaya alikuwa akihusika pia katika tasnia zote hizo mbili. Hapo tunamzungumzia mwanadada Jackie Cliff ambaye huyu ni mwanamitindo by nature kabisa, lakini pia alikuwa akihusika kama video vixen katika video tofauti tofauti ambazo zilishatoka tangu kipindi hiko. She Got A Gwan ya kwake marehemu Mangwea, lakini pia Nataka Kulewa ya kwake Diamond Platnumz, zote hizo zilitoka kitambo sana, na mwanadada huyu alipata chance ya kutokea katika video hizo. Lakini Disemba 13 mwaka 2013 mwanadada huyu ikatokea kama sintofahamu hivi, lakini taarifa ambayo haikuwa nzuri sana baada ya kukamatwa kwa kesi ya kupeleka madawa ya kulevya nchini China katika jiji la Macau. Jackie Cliff ambaye alihukumiwa kwa kusafirisha madawa hayo ambayo thamani yake alikuwa ni takriban zaidi ya milioni 200 za Kitanzania, alikamatwa huko Macau nchini China na kufungwa katika kifungo ambacho hakikuwekwa wazi katika vyombo vya habari, kwa sababu sisi tulikuwa tukifahamu tu kama amefungwa, lakini hatukujua kabisa kuwa amefungwa kwa muda wa miaka mingapi. Ila leo Novemba 16 ya mwaka 2021 zimekuja taarifa nzuri kabisa ya kuwa mwanadada huyo hivi sasa ameachiwa huru. Kwa hiyo amekaa kifungoni kwa muda wa miaka 8, na huku hatujajua aidha ametoka leo ama alishatoka tangu muda, lakini yeye mwenyewe ameamua kutuhabarisha umma ya kuwa leo ndo yupo uraiani. Sasa hapa ishu kubwa sio Jackie Cliff kutoka, kwa sababu watu wote tangia asubuhi tumeshafahamu ya kuwa Jackie Cliff ameshatoka na sasa hivi yupo uraiani. Ishu ya msingi ni moja tu, ni kuhusiana na jinsi ambavyo mwanadada huyu amejizolea umaarufu mkubwa sana zaidi ya ule aliyokuwa nao hapo mwanzoni katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha kipande cha Instagram. Kwa sababu mwanadada huyu mpaka anaenda kufungwa jela mwaka 2013 ameondoka akiwa na followers 5,000 tu kipande cha Instagram. Lakini leo asubuhi baada ya kutoa taarifa ya kuwa yeye amerudi uraiani, mwanadada huyu ameongeza followers na kufikia zaidi ya followers 70,000 ndani ya siku moja tu. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mwanadada huyu amerudi na upepo mzuri sana kipande cha Instagram, kwa sababu mwanzoni ameondoka akiwa na followers 5,000, lakini leo tu kutangaza ujio wake watu 65,000 na kuendelea wameonekana wakiongezeka katika peji yake ya Instagram. Lakini si hivyo tu, kumekuwa na account fake nyingi sana ambazo zikitengenezwa siku ya leo, na hiyo ili kuonyesha tu jinsi gani mwanadada huyu ambavyo watu wamempokea kinoma noma na watu wengi wakitaka kutembelea upepo wake wa kujitafutia ugali pia. Lakini katika kuhakikisha hichi kitu kinakufikia kwa uzuri kabisa, mimi nikaona huu ugali bwana huu nisiung'ang'anie peke yangu. Nipo na Mnyamwezi anayejulikana kama Godson Bilinyi, yupo hapa kwa ajili ya kukupa updates nyingine. Lakini issue kubwa leo tunaangalia ni jinsi ambavyo mwanadada huyu amerudi na upepo huu wa kupata followers zaidi ya 60,000 ndani ya siku moja tu. Godson, wewe binafsi unauonaje?
Of course, yes, tumetazama hii taarifa namna ambavyo imekuwa ni taarifa kubwa sana hii leo kwenye industry nzima ya kiburudani, kwa sababu Jackie alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni warembo ambao walikuwa wamechukulia nafasi kubwa sana. Yaani Jackie ukimtazama tunasema maslahi queen ambao ndo halisia wale wenyewe ambao hawajafahamika kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Yaani yeye upepo wake ulikuwa ni ule wa moja kwa moja kupitia videos mbalimbali, tumeona kama hiyo Nataka Kulewa ya kina Diamond Platnumz, lakini pia hata ngoma nyingine kadhaa kama zile za kina Mangwea na nini. So alijipatia umaarufu mkubwa sana. Ukiambiwa watu ambao ama madada wa town wale ambao kiukweli walikuwa na nafasi yao kubwa kipindi hicho toka enzi hizo, basi huwezi kumwacha huyu hapa Jackie. Kwa hiyo kifungo chake kiukweli kifanya watu kama wakawa wamemsahau kwa sehemu kubwa, hususan kizazi hichi cha Instagram sehemu kubwa kilikuwa hakimtambui, na hii nadhani imechangia pia yeye kurudi kwa kasi sana na watu wengi kutaka kufahamu ni nani huyu Jackie. Wamesikia tu Jackie, wapo wachache ambao walikuwa wanamjua, lakini wengi walikuwa hawajui, na ndio maana pengine wengi wametaka kumjua na kuona wamemfuata sana sana kwenye Instagram. Kwa hiyo kurudi kwake, lakini pia historia yake na JUX, kwa sababu waliwahi kuwa ni marafiki wa karibu na inasemekana pia walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo imesababisha pia watu watake kujua huyu aliyekuwa mpenzi wa JUX ni nani. So ni kama alipotea hivi kwenye ulingo, lakini kutoka kwake imekuwa ni taarifa nzuri sana, na watu ambao wanamfahamu vizuri wamechochea hata wale watu ambao hawamfahamu pia watamani kumfahamu huyu Jackie ni nani. Na ndio maana watu mbalimbali, mastaa mbalimbali ukiangalia wametamani pia kumuona Jackie anarejea na amepata mapokezi makubwa. Ndio maana hata hao wafuasi wamepanda sana kutoka 5,000 mpaka zaidi ya 70,000, na ndani ya saa 24 inawezekana kama amekamilika 100,000.
Kama Godson ambavyo amekugusia ya kuwa huyu mwanadada Jackie Cliff pia alishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii wa music JUX, na itakumbukwa mwaka 2016 Jackie Cliff alishawahi kuandika barua ya wazi kabisa ambayo ilipata bahati ya kusomwa na moja kati ya watangazaji wakubwa sana nchini Tanzania ambao wanajulikana kama Millardayo. Na katika barua hiyo Jackie Cliff aliongea vitu vingi sana, ikiwemo kuomba radhi wa Tanzania juu ya kosa kubwa alilolifanya, ikiwemo kuichafulia jina nchi ya Tanzania kipande cha kimataifa. Ila pia Jackie Cliff alitumia barua hiyo kwa ajili ya kuwaweka sawa Watanzania juu ya kitu alichokifanya, kwani alisema katika barua hiyo ya kuwa amefanya vile vitu kutokana na akili yake yeye mwenyewe, hakushikwa masikio na mtu yoyote ule na wala hakutumwa na mtu yoyote ule. Ila pia Jackie Cliff kupitia barua hiyo aliwapa makavu wale watu wote ambao wanadai ya kuwa walikuwa wakienda kumtembelea huko China. Hapa tunazungumzia barua ambayo ilitoka mwaka 2016 ambayo Jackie Cliff alipata bahati ya kutuandikia sisi tukiwa kama Watanzania. Jackie Cliff aliwapa madongo wa Tanzania ambao wanasema walikuwa wanaenda kumtembelea akiwa jela huko nchini China, na ambapo aliweza kumsifia dansa mmoja maarufu sana wa Kitanzania ambaye huyu yupo nje ya nchi ya Tanzania, anaitwa Athman wa Bogojo. Huyu Athman wa Bogojo ndo mtu pekee ambaye alikuwa akienda kumtembelea Jackie kila baada ya wiki moja kwa kipindi hicho cha mwaka 2016. Ishu kubwa katika barua hiyo ambayo ilitake over kinoma noma ni kuhusiana na mahusiano ya JUX pamoja na Vanessa, kwa sababu tunafahamu kabisa tangu mwaka 2013 Jackie Cliff wakati anaenda kufungwa ama anaingia jela amemwacha JUX. Kipindi yeye yupo jela, huku nyuma JUX akatoa nyimbo ambayo ilienda kwa jina la Nitasubiri, na watu wengi sana tukiamini ya kuwa JUX asingeweza kuingia katika maisha ya mahusiano na mtu mwingine yoyote yule. JUX akaenda kuingia katika maisha ya mahusiano na Vanessa. Watu wakataka kujua Jackie Cliff ameipokeaje. Jackie Cliff kupitia barua hiyo pia aliweza kusema ya kuwa hana neno na JUX kutokana na hicho kitu alichokifanya, kwa sababu ni lazima maisha mengine yaendelee. Ubuyu ambao unasubiriwa kwa hamu sana ni kutaka kuona je, Jackie Cliff atarudiana na JUX ama la. So cha msingi si kama Msasa tunazidi kufuatilia in deep kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu mpaka hivi sasa hatujajua kuwa Jackie Cliff amesharudi nchini Tanzania ama bado yupo nje ya nchi. So kikubwa chill hapo hapo na Msasa Online for more updates. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter @NatureBoy, na hii hapa ni Msasa Online. Kisha una subscribe our YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online. Tuko na website ambayo inaenda kwa jina la www.msasaonline.co, lakini pia Instagram pamoja na Facebook kipande cha Msasa Online. Tufuate huko kwa ajili ya kuhakikisha kila updates zinakufikia kwa wakati mzuri kabisa.